Furahi kwamba hatimaye umewasili salama katika kisiwa cha Ukerewe. Lakini hii ni mara yako ya ngapi kutumia usafiri huu pengine katika maisha yako ya kisiasa?
Hii ni mara yangu ya kwanza kutumia usafiri wa boti nikiwa katika shughuli za kisiasa, lakini swala muhimu ni kwa nini imebidi tutumie boti kwenye siku ambayo tuna mwenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Imetulazimu kutumia usafiri wa boti kwa sababu mamlaka ya serikali inayomiliki feri inayovusha watu kati ya Kisorya na hapa Ngoma imekatazia feri upande huu wa Ngoma ili kutuzuia sisi kusafiri kutoka Kisorya kwa ajili ya kuja kufanya mkutano na wa kampeni za uchaguzi na wananchi wa Ukerewe. Kwa hiyo kilicho muhimu zaidi actually ni jinsi ambavyo hawa wanaojiita warithi wa Nyerere, jinsi ambavyo kwa matendo yao kama haya, wananchi wamejazana huko, hawana usafiri kwa sababu tu mkuu wa wilaya na mapolisi wake na ma-CCM wenzake hawataki mgombea urais wa Chadema avuke kuja Ukerewe kuja kuzungumza na wananchi. Wanamkana kabisa Mwalimu Nyerere. Ndio maana imebidi tutumie usafiri wa boti.
Lakini pia tumeona ukijaribu kuvaa maboya ya ishara kwamba na una hofu pengine na usafiri huu, utegemea utofauti upate usafiri tofauti na huu.
Kwetu ni Singida kaka, kwetu hakuna hata dimbwi. Sasa mimi ambaye sijawahi kuogelea kwenye maji mengi kama haya, nisipovaa hivi nikitumbukia inakuwaje? Na nasikia kuna mamba wengi sana hapa. Kwa hiyo hii ni kuchukua tahadhari tu kwa ajili ya sisi tusiojua kuogelea kama mie.
Kwa hiyo huko tayari sasa kuwapatia ujumbe wa matumaini wananchi wa Ukerewe ambao wamekuwa wakikusubiri kwa muda mrefu.
Sasa tunakwenda Nansio kwenda kuzungumza na wananchi wa Ukerewe, tunawapelekea ujumbe wa uhuru, tunawapelekea ujumbe wa haki zao, tunawapelekea ujumbe wa maendeleo yao. Kwa hiyo natarajia kufanya mkutano mzuri na majadiliano mazuri na wananchi wa Ukerewe.
Lakini kuna swali ambalo bado linatatiza vichwa vya watu ni kwamba kila unapofanya ziara zako katika kisiwa cha Ukerewe kumekuwa na ubovu wa feri. Hii ni kwa nini pengine, Mheshimiwa mgombea?
Sio ubovu wa feri, ni ubovu wa fikra wa wale ambao wanamiliki feri na wale wanasiasa wanaowatuma. Nimekuja hapa takriban wiki mbili zilizopita kwa ajili ya mkutano wa kampeni, ikashindikana kwa sababu walikimbiza feri. Leo nimekuja asubuhi na mapema, wamekimbiza feri, wanajifanya ni mbovu, lakini kila mtu anajua kwamba wanaikimbiza ili kutuzuia tusivuke. Kwa hiyo wenye ubovu sio hiyo mashine. Kuna watu wana vichwa vibovu, wanafikiria kwamba wanaweza wakazuia mabadiliko kama kwa njia za kijinga kama hizi, jambo ambalo wakati wake umefika haliwezi likazuiliwa kwa vimbinu mbinu kama hivi.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Msihame jamani. Tulia, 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 tulia. Watakufuata bwana. Hapa kwa kweli naweza nikaogelea Mr. President. I can even save you. I can even
Nani?
Brother, pishaneni sasa.
Isogee huku.
Anageuza ili sasa si yule kule.